Maneno yafuatayo: litmus paper ya sera za fedha na fiscal measures. Ya kwanza ni Revenue Authority, kwamba je, malengo tuliyojiwekea, na mimi Mheshimiwa Spika niingie on record, sio sahihi, na waziri wa fedha anajua hili, sio sahihi kusema Watanzania hawalipi kodi. Labda tuseme ni sahihi kusema kuna Watanzania wachache hawalipi direct tax. Kila Mtanzania wa nchi hii, Mheshimiwa Spika, analipa kodi, whether ni direct or indirect. Kwa hiyo hii dhana naiona sio dhana sahihi, kwa sababu hakuna Mtanzania hanunui bidhaa. Anaponunua bidhaa amelipa kodi. Kwa hiyo hii ni dhana ambayo ni vizuri sana ikawa inaelezwa vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi mkononi hapa, na hii ni Wizara ya Fedha yenye jukumu la kusimamia fiscal measures. Na mkononi hapa na takwimu za miaka 10 zinazoonyesha trendi ya makusanyo ya kodi ya nchi yetu kati ya matarajio na hali halisi. A focus error kwa kipindi cha miaka 10 kwenye Revenue Authority ni asilimia 17. Yaani kwa miaka 10 asilimia 17 haijawahi kufikiwa. Yaani kila ukitenga shilingi moja kwamba ndio tutakusanya, maana yake kuna asilimia 17 ya hiyo shilingi moja hatutofikia. Ukichukua focus error ya miaka 10 ya bajeti nzima ni asilimia 27. Hizi hapa ni takwimu za serikali za miaka 10. Sasa kwa nini nimesema litmus paper ni Wizara ya Fedha na ni TRA? Kwa sababu kule ndiko tunakwenda kukusanya mapato. Sasa unakusanya mapato kutoka wapi? Hapa ndio linakuja jukumu la Wizara ya Fedha kusimamia fiscal measures zake. Nataka nitoe mifano. Kuna makosa ya kiutawala yanayofanyika katika nchi yetu yana destroy economy. Ripoti ya IMF ambayo ni leaked, ambayo hatuipendi kuisikia, imezungumzia jambo moja, business environment. Tunapozungumzia business environment, Mheshimiwa Spika, ni hatua tunazochukua ambazo nyingi zinaenda kuathiri TRA function. Mfano, kuna watu wanaingiza sukari za viwandani, wanapitisha kwa njia za panya kuziingiza sokoni. Tumeamua kuanzisha kodi ambayo ni unconstitutional ya withholding ya 15%. Hili ni swala la administrative, ni swala la usimamizi. Sasa nini kinachotokea, Mheshimiwa Spika? Hivi kweli Waziri Mpango, Coca-Cola ataingiza industrial sugar aipeleke Kariakoo akauze? Kwa nini wezi watatu tu wanaojulikana wanaoingiza sukari za viwandani sokoni tunaenda kudestroy the entire sector? Why? Yani mimi hili swali, Mheshimiwa Spika, nimeliuliza ndani ya kamati ya bajeti kwa miaka 2, halipati majibu. Yani tunawajua wanaoingizaga sukari za viwandani ambazo wanaziingiza sokoni, hawazidi watatu katika nchi, tunawajua. Lakini hatua gani tunachukua? Tunaanzisha kodi ambayo inaenda kuua cash flow za viwanda. It is unfair. Waziri Mpango, tunakubebesha dhambi nyingi katika nchi hii, malawama mengi, because you are the one. Be bold, kaka. Walazimishe polisi, walazimishe Wizara ya Mambo ya Ndani, walazimishe wengine wachukue hatua. Don't kill the sector. Sekta nzima inasuffer. Mheshimiwa Spika, kinachotokea ni hivi: anatakiwa alipe withholding percent hiyo, withholding code hiyo ambayo refund yake haipo, na tulipitisha kuanzisha escrow account. Na nikwambie Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza sana Rais Magufuli, najua anaenda kukutana na wafanyabiashara kila wilaya wanaenda watano. I swear zitakuja sheria hapa za kubadilishwa kama ilivyokuwa kwenye madini, akienda kuwasikiliza. Mimi nasikitika, it is very painful. Hebu tuulizane maswali. Kwa nini tumeenda na ambush na mapolisi na mabunduki kwenda kufunga bureau de change? Why?
Hatuna sheria, hamna sheria inayosimamia biashara ya fedha ya nje, kwa sababu ya laxity ya watu walioajiriwa kusimamia kazi yao. Tunatafuta shortcut, we are going to destroy the sector. Matokeo yake tutaandikwa kwenye international news kwamba hawa watu are not friendly in business. Ina to take ages to clean that mess. It's not because we don't have laws. We have good laws in this country. La tatu, Mheshimiwa Spika, tumbaku. Tumbaku hapa, Mheshimiwa Spika, Waziri Mpango ametaja sekta zinazochangia zilizokuwa kwa haraka. Mwaka huu sekta ya kilimo imekuwa kwa 5%, na hii imekuwa kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Ninarudia, kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Mvua mwaka jana zimekuwa nyingi, growth yetu imetoka 3.7 to 5%, ingawa marginal growth, na hili ni jambo muhimu sana kwenye wachumi, watu wao wanafanya analysis. Tunasema tu sekta imekuwa kwa kiwango gani compared na mwaka jana. Marginal growth yetu is less than our population growth. Ndio ukweli. Sasa nini inatokea? Tumbaku. Zitto kataja kampuni ya TLTC. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie hivi, it's a bad news again. Alliance One ambaye ananunua tumbaku mkoa wa Tabora, TLTC ndio wanunuzi wakubwa wa kwetu. Kinachotokea, Mheshimiwa Spika, umeona hii karatasi ina peji 14. Haya yote ni mautitiri ya kodi na nini, crisis, VAT returns hawarudishiwi hawa watu wa TLTC. Leo wanafunga. Waziri amejitahidi wa investment, mwezi April amekutana nao, lakini mimi najua hawajafikia mwafaka wala kutatua tatizo. Kwa hiyo mwaka huu tumbaku tuliozalisha mwaka juzi ilikuwa 1.2 million kilo, imeshuka mpaka 370,000. Uzalishaji wa tumbaku unashuka laki tatu na elfu sabini.
Asante sana Mheshimiwa Bashe.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, moja tu nimalize, nataka niombe kwa heshima kabisa, Waziri Mpango, unaweza ukawa unafanya kazi kubwa. Tutajenga Stiegler's, tutajenga TRC, tutajenga everything. If hatu encourage productivity na kufanya biashara katika nchi, hii miradi mikubwa yote inayoifanya haiwezi kusaidia kukua kwa uchumi. Ni lazima serikali, watu wabadilike. TRA, rudisheni VAT, mna suffocate economy ya watu na cash flow za wafanyabiashara. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe. Mheshimiwa Peter Serukamba, dakika 10.
Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha kwa speech yake nzuri sana. Mheshimiwa Spika, mimi nitaongelea kwa kweli jambo moja, biashara na financial institutions. Mheshimiwa Spika, asilimia 97 ya kazi Tanzania zinakuwa offered na private sector. Kwa hiyo nataka tuelewane hapa vizuri. Kama kuna mwajiri wa kwanza mkubwa Tanzania ni private sector. So lazima huyu mwajiri huyu tumlinde. Lazima tuje na instrument za kufanya huyu afanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, tuna benki za biashara, tuna benki ya maendeleo ama investment bank. Kazi yake ni nini? Kazi ya benki hizi ni kuchochea uchumi na biashara. Hata kama watapata faida, lakini cha kwanza ni biashara wachochee. Sasa kinachotokea, tuangalie investment bank tunaifanyia nini ili iweze kufanya kazi vizuri. Lazima tuandae mazingira ili hii development bank ifanye vizuri zaidi, watu wakope, wawekeze ili biashara ichangamke. Kwenye commercial bank biashara haiwezi kwenda kama commercial bank haziendi. Mheshimiwa Spika, leo Ndugai umeanzisha biashara, utanisamehe. Umeweka mkopo benki, umeenda kukopa mkopo benki, umeweka mortgage. Ukishaweka mortgage unapewa pesa. Unakwenda kufanya biashara, unashindwa kulipa deni. Ukishindwa kulipa deni, benki inasema tunauza nyumba. TRA wanakuja wanaweka kitu kinaitwa garnishee order.
Kwamba sasa kabla hujachukua hela zako benki.